Karibu sana. Mimi naitwa Davistar Mata, Mr. Facts, mtu wako makini, Mr. DM, Mr. Everything. Tuko hapa kwa utukufu wa Mungu mwenyewe na tuko hapa kama utaratibu wetu ambavyo unakuwa kila siku. Tunakutana hapa kwa ajili ya kujifunza na kufahamu mambo mengi sana ambayo mwisho wa siku yanakuwa yameangukia utukufu wake kwa Mungu mwenyewe, kwa sababu ni kwa ruhusa yake. Kwa hiyo tumekuwa na utaratibu wa kukutana na watu tofauti ambao waliwahi ku-experience kupitia matatizo ya aina fulani, kuingizwa, kufanya matatizo ya aina fulani au matukio ya aina fulani, lakini kuna muda wanakuwa wamepona na ni mkono wa Mungu pekee ndio ambao wanakuwa wamehusika katika kuwaponesha hao watu. So tunakutana nao, wanaanza kutusimulia waliona nini, walifanya nini, waliingizwa wapi, waliteswaje na vitu vingine kama hivyo. Kwa leo tumepata bahati ya kukutana na binti hapa, mtoto wa Mungu. Na binti huyu kuna matukio fulani ambayo aliwahi kuyapitia na aliwahi kuyafanya mwenyewe, lakini mwanzo wake aliwahi kuingizwa huko. Kuna mtu aliyekuwa naye akamuingiza kwenye hivyo vitu, so akaanza kufanya matukio ya aina fulani, pamoja na udogo wake ambao unamuona huyu, lakini alikuwa malkia kuzimu, na matukio kama ya mauaji na nini alishawahi kuyafanya pia. Kwa hiyo Mungu ni mkuu zaidi, sifa na utukufu ni wa kwake. Alimruhusu akapitia hayo, lakini sasa amepona, yuko salama, yuko okay. Kwa hiyo tuko naye hapa atusimulie, atupe story, ilikuwaje, alipitia nini mpaka kufikia hapa. Jambo binti.
Sijambo. Shikamoo.
Marahaba, jambo.
Sijambo.
Mzima?
Mzima.
Uko salama kabisa?
Mm.
Sawa. Sasa sisi kwanza tumefurahi kukutana na wewe. Tumefurahi kukutana na wewe kwa sababu ni Mungu pekee ndio karuhusu sisi tukutane na wewe. Kwa hiyo mamlaka yote na kila kitu ni cha kwake. Na sisi mpaka kukutana na wewe, Mungu alishajua kuna wakati fulani utafika, binti yangu, mwanangu fulani atakutana na watu wa aina fulani ambao siku hiyo watakuja wataongea vitu vingi, mojawapo vitakuwa ni vya kueleza kuhusiana na sifa na utukufu wa kwake Mungu mwenyewe, kwa vile ambavyo mkono wake ulihusika katika kukuokoa au kukuponesha vitu vya aina fulani. Kwa hiyo tumefurahi sana kukutana na wewe.
Amina.
Sawa, sasa sisi hatujui kwa sababu hatukuwepo, lakini wewe ndiye ambaye uliona baadhi ya vitu fulani, ulipita baadhi ya vitu fulani. Sasa huko kwa utaratibu kabisa, bila hofu, bila pressure, sababu tuko hapa, assume kama uko na rafiki yako tu wa kawaida, mnapiga story, mnazungumza, mnacheka nini, umeona eh?
Mm.
Tuambie sasa vitu vilianzaje? Yani kama kuna uliingizwa labda na ulikuwa umeenda wapi, ilikuwaje kwaje yani? Ndio.
Nilipokuwa mdogo nilikuwa nasoma darasa la pili, nilikuwa sijajitambua vizuri.
Ndio. Sawa sawa.
Sasa ikifika usiku, yani na tulikuwa na babu ambaye ni mdogo wake babu yangu kiza baba, tulikuwa naye.
Ah, okay.
Sasa akaanza tu kunidanganya kidogo kidogo, kiurafiki, mwanangu nakupenda sana, vitu kama hivyo.
Yeah.
Alafu sasa akaniambia twende tukapae, si unafurahi kupaa kama ndege?
Ndio.
Nikamwambia napenda sana kupaa kama ndege, yani natamani siku moja nije nipae kama ndege.
Ndio, ndio.
Akaniambia twende.
Yeah.
Ah, twende na bibi.
Yeah.
Amna, bibi yako amelala, mwache tu. Tatokaje nje nitakuonyesha.
Yeah.
Yani kutoka pale, yani kama vile upepo hivi, tukatoka kama upepo hivi, tukaenda nje.
Mkatoka nje. Kwenye kutoka hapo kulikuwa hakuna vitu ambavyo yeye labda alivifanya, labda kuna kitu alikuwa kashika kaweka hiki ndo mkatoka nje. Yaani alifanyaje fanyaje yani? Hakuna vitu ambavyo alifanya.
Yani kutoka unachuchumaa afu unatoka. Unachuchumaa afu yani unaishilizia kama upepo.
Kama upepo. Akiwa pale alivyochuchumaa alikuwa akachuchumaa juu ya kitu au kachuchumaa tu kama hapa ardhini hivi kawaida?
Yani alinishika kwa mikono miwili hivi, afu tukachuchumaa afu tukaishilizia.
Ah, alikuwa amevaa mavazi ya aina gani?
Alikuwa amevaa mavazi meusi, alafu amejichorachora vitu usoni, mara vitu vyeupe vyeupe, kwa sijui.
Yeah.
Tukaondoka tukaenda.
Wewe hakukuchora chochote?
Tukaenda huko.
Wala kukuvalisha nguo yoyote?
Niambia.
Labda nguo kama ya kwake nyeusi. Okay.
Tukaondoka. Sasa anamwambiaje, babu, mbona tulichokalia, mbona ni kigumu hivi? Akaniambia, ah, twende tu utakizoea.
Yeah.
Tunaenda wapi? Twende tu nitakwambia.
Mm.
Yaani hataki kuniambia kwamba tunaenda wapi, ananiambia twende tu.
Aha.
Tukaenda sasa, tulivyofika huko akaniambia babu, mbona hatufiki?
Mm.
Tafika tu.
Mm.
Acha nikupitishe njia ya mkato. Sasa njia ya mkato tuko mbinguni. Kwa huko yani naona kama vile tuko mbinguni, yani kwenye mawimbi mawimbi juu.
Juu.
Ananiambiaje?
Eh.
Mkato mbona huko hamna njia ya mkato? Hamna.
Mm.
Sasa ndo nikaona kumbe ukienda huko hewani huko kuna vitu kama yani vingazi vingazi hivi.
Eh. Ah.
Kaambia babu, mimi nimechoka, mimi nataka kurudi nyumbani.
Kipindi muda huo mmeshafika sehemu au bado mko tu juu huko mnaenda?
Yaani tupo juu tunaenda.
Ndio mmepanda hicho kitu au mmeanza kupanda hizo ngazi?
Tumeanza sasa kupanda hizo ngazi.
Mhm.
Kaambia babu, mimi nimechoka, nataka kurudi nyumbani. Akaniambia twende tu, ukinisumbua nitakuzabua.
Mm. Akawa aha.
Staki. Kaambia staki.
Mm.
Nitakupiga.
Yeah.
Unajua tumeshafika wapi?
Mm.
Akanionyesha macho mekundu hivi.
Yeye.
Nikaogopa.
Yaani macho yake yalibadilika yakawa mekundu.
Nani akanitishia hivi yani akakodoa macho afu yakawa mekundu hivi, anatoa mwanga mwekundu.
Okay.
Nikaogopa, nikasema sawa sawa sawa, nitaenda nitaenda nitaenda.
Mm.
Aya, tukaenda tukafika. Yani tulivyofika vitu vya ajabu.
Mhm.
Kwanza ni unafika watu wanakuwekea mikono hivi.
Hivi wanakuwekea kwenye uso wako, kwenye mwili au kwenye nini?
Yani kama vile wanakutishatisha hivi hivi, afu wanakuchekea ni vicheko vya ajabu, sauti inajirudia rudia.
Mm.
Nikawa naogopa.
Mm.
Babu akaniweka hapo chini akaanza kucheka. Yani kicheko cha ajabu, afu sauti yake ya kawaida huku haipo.
Mm.
Akishafika huko sauti ile haipo, inakuja sauti nyingine.
Inabadilika. Mhm.
Nikawa naogopa nikalia.
Mm.
Kaniambia usilie, ukilia nitakukata, naona walipanga, nitakukata.
Yeah.
Nikanyweshwa damu. Yaani mwanamke hivi mbonge mbonge akanishika, akaninywesha damu hivi nikalia.
Mm. Mm.
Staki, staki mimi, yani staki.
Yeah.
Akanishika akaninywesha damu. Alivyoninyesha damu akachukua mkono wake nikang'ata.
Mm.
Nilivyong'ata ule mkono akasema akaniangalia afu akanichekea.
Mm.
Akanipa paja.
Mm.
Yaani unaona kabisa hili ni paja la binadamu kabisa.
Yeah.
Alafu ukilishika wewe unasikia zito, alafu yeye analishika kama vile mfupa fulani hivi, yani mwepesi.
Mm.
Kanipa kula.
Mm.
Mimi silagi nyama mbichi. Nitamwambia baba nyie nikija huku mnanitesa tesa tu mnanipa manyama mabichi.
Yeah.
Kaniambia ole wako useme.
Mm. Okay.
Kaambia kwa nini? Kumbe nyie ndo mashetani ambao nilikuwa naonaga kwenye TV.
Mm.
Kaambia hivyo. We, unatuambia si ni mashetani? Takuwa.
Mm.
Nikanyamaza sasa, nikatulia sasa. Naona watu wananichezea, mara mtu anakuja yani anajivua kabisa uchi.
Mm.
Anakuchezea, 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 anakuchezea.
Anakuwa hajavaa nguo.
Sasa mimi nikiona nafumba macho.
Mm.
Kaniambia usifumbe. Kuna mama hivi akanishika mikono miwili akanifunga na kamba.
Mm. Mm. Yeah.
Alafu kamba yenyewe yani kama vile nyoka fulani hivi.
Mm.
Unafungwa yani kanapita pita hivi kama vile kanyoka fulani hivi.
Yeah.
Tukakaa, tukakaa, tukakaa.
Mm.
Sasa baadaye naona mtu mkubwa mapembe hivi,
Mm. Yeah. Mhm.
alafu ana moto.
Anawaka moto au anatoa moto?
Yaani kama vile anawaka moto hivi, alafu mapembe hivi marefu.
Mm. Yeah.
Yaani sijawahi kuona.
Yeah.
Akacheka sauti kubwa, yani ambayo sijawahi kuisikia toka nizaliwe. Kubwa.
Uh-huh.
Alafu ina mwangwi. Yaani kubwa.
Yeah. Mm.
Akaniambia, wewe unaitwa nani?
Mm. Mm.
Sitaki kuambia jina langu, kwani wewe ni nani?
Yeah.
Akacheka, akanizunguka hivi.
Mm.
Nikawa naogopa.
Yeah.
Nikataka kama vile nikimbie hivi, alafu nikikimbia yani naona kama vile nataka kudumbukia kwenye moto.
Yeah.
Katulia.
Mhm.
Akaniambia hapa hakuna kukimbia.
Mm.
Mpaka nikuruhusu mwenyewe.
Uh-huh.
Sasa kaniambiaje?
Mm.
Sasa wewe ni mwanangu, wewe ni nani? Mimi Mimi sio mwanako, mimi sio mtoto wako, mimi na babangu.
Baba mwenyewe anawaka moto.
Akacheka. Tena aniambia kwamba eti yeye sasa ndo awe kwenye nafasi ya babangu.
Okay, sawa.
Akamwambia wewe sio babangu. Akacheka, yani anacheka, afu anacheka yani kicheko cha kinafiki, yani anacheka afu anakuzunguka hivi.
Eh. Mm.
Akanilia, au utaki, kama utaki nitamuua mamako.
Mm.
Nikaonyesha picha ya mamangu, nikaanza kulia.
Picha ya mama. Alikuoneshaje picha ya mama?
Yani unaona kama
Mama huyu ambaye tulikuwa tunaongea naye hapa.
yani anakuja kabisa mbele yako hivi, anashikwa kama vile anafanywa hivi, yani nikaanza kulia, mwache mwache. Ah, huyo hamumpendi, huyo haumpendi zaidi.
Mm.
Hapana hapana. Babangu akaja, yani babangu alivyokuja nikalia zaidi, yani nikalia nikasema haya sawa sawa, ni babangu, yani babangu, usimuue usimuue usimuue.
Mm.
Akamwacha.
Baba alimletaje pia?
Yani sijui, yani picha tu ya babako inakuja hivi yani
Ni picha kama ambayo ikipigwa hii, si unajua hizi picha ambazo zinapigwa hivi kawaida, unaweza ukaishika hivi ukaangalia, au anakuwa ni mtu fulani kaletwa pale, lakini ndo baba mwenyewe.
Yani anafanya mikono yake hivi hivi, inakuja yenyewe kubwa kabisa.
Mm. Alipofika pale alikuwa anamsemesha baba au baba anafanya nini pale alivyokuja pale?
Yani ametulia tu, yani kama vile amechoka, yani amechoka yupo, yani hawezi akaongea chochote, yani amechoka, yani kama vile ameshampiga piga piga piga.
Mm. Yeah. Okay. Aha.
Sasa kaambia mwache, nikakubali.
Ndo ukasema ukakubali. Mm.
Akamwambia mshikeni huyo.
Mm.
Nikashikwa nikapelekwa kwenye chumba cha giza, afu kuna mizimu, yani mizimu, yani mbaba, fuvu lile linakuchekea, fuvu linakuchekea, yani ni fuvu linakuchekea hivi ni nini, afu ni mengi mengi, afu umekaa katikati hapo, afu sasa unaambiwa chukua chukua nanili, kuna kikombe hivi kikubwa, ni kama vile ndoo ndogo hivi, kuna damu, madamu, manyama ya watu, naambiwa kunywa yote, nakunywa, yani unakunywa lakini ushibi, usikii kushiba.
Mm. Mizimu. Mm. Ni mtu au ni fuvu? Yeah. Mm. Yeah. Mm. Mm. Yeah. Mm. Ah, kwa ni kama mtu anayekula chakula kingi lakini ile hamu haikatiki, anaendelea tu kula hivyo hivyo. Aha. Ukapewa ule.
Nikanywa. Siku ya kwanza nikanywa,
Kuna nyama, kuna damu
yani damu na nyama, yani ni kama vile unakula nyama ya kuchoma na soda, yani damu ndo soda, afu nyama ndo nyama sasa ya kuchoma.
zimechanganywa. Mm. Ah, okay, sawa. Lakini kule hazijachoma. Okay.
Mbichi hivyo hivyo,
Zilikuwa zina ladha gani?
yani hamna ladha yoyote, ukishazoea ndo unaona sasa ni tamu.
Ah, ukizoea. Okay. Mm.
Aya, sasa ikafika saa muda wa kurudi,
Mm. Mm.
unachorwa madamu, unapakwa madamu, unapakwa madamu.
Yeah.
Afu kule isitoshe ukifika kule watu wapo uchi, lakini watu wanaona kawaida tu.
Ah, wote hawajavaa nguo. Kwa wewe peke yako ndio ulienda umevaa nguo. Mhm.
Yani watu wapo uchi tu.
Na babu. Na babu nenda alikuwa amevaa nguo.
Yaani uchi.
Kwa hiyo alipofika kule akatokea, mlipofika ni kama sababu kusa alitoka umesema amevaa nguo nyeusi. Kwa
Yani ukifika tu kule mlangoni, sijui zile nguo sijui zinatoweka.
mm.
Yani unafika tu, yani unafika tu ukiingia mlangoni upo uchi.
Yeah, okay, sawa. Mhm.
Kafika muda wa kutoka, kachukua madamu, kaanza kunipakapaka, nikaanza kulia, wananipakapaka, nikaanza kulia, nafumba macho.
Mm.
Yani ukifumba macho hautakiwi ufumbe macho, utakiwa uone.
Mm. Yeah. Mm.
Hivyo hivyo tukatoka, lakini cha kushangaza nikifika nyumbani hayapo hayo madamu, hayapo.
Yeah. Ah, sawa. Tuelezee mlivyorudi. Mhm.
Yaani ukifika tu nyumbani babu ndo kanipeleka,
Mlirudi vipi kwanza? Sababu si umetoka hapo, tuambie namna ambavyo baada ya kumaliza kuonyeshwa, kupewa vitu vyote hivyo, sijui chakula nini.
yaani kule muda wa kurudi unapewa kamfupa fulani hivi, kikashika kale kamfupa kanakuwa tochi.
Eh. Mm. Kanakuwa tochi. Aha.
Ukimulika hivi tayari umefika nyumbani.
Ni mfupa wa nini? Ukiuangalia wewe ni kama wa kuku, wa nyama, wa nini, wa ng'ombe?
Yaani kama vile wa kuku, yaani paja lile la kuku likishaliwa sasa, ule mfupa ule unaobaki, ako kamfupa ukikashika hivi kanakuwa tochi.
Mm. Mm. Yeah.
Ukimulika hivi umefika nyumbani.
Mm.
Nikalala. Kuamka asubuhi, yani nimechoka, namwambia bibi nimechoka.
Mm. Mm.
Umechoka umefanya kazi gani? Bibi nimechoka, siwezi nikaenda leo shambani, yani nimechoka.
Yeah.
Akaniambia baki nyumbani sasa ulale.
Mhm.
Nikalala.
Mlivyorudi nyumbani ulijikuta huko chumbani kwako au mlifikia kwanza nje?
Yaani chumbani moja kwa moja yani umelala.
Ah, okay, sawa. Mhm.
Yaani umechoka.
Hiyo ndio ilikuwa siku ya kwanza.
Siku ya kwanza nimechoka, nilivyoamka nimechoka.
Aha. Mm.
Afu sasa sikumbuki yale ambayo yalitokea usiku.
Na okay.
Sikumbuki.
Mm.
Kesho yake tena tukarudi.
Mm. Mhm.
Tulivyorudi sasa nikaanza kuzoea zoea.
Mm. Mm.
Nikamwambia babu nataka kupaa zaidi ya hapa. Yaani niende juu, niende juu zaidi.
Wewe unamwambia babu? Aha. Eh.
Alafu nikifika kule sitaki kula nyama.
Mm. Mm.
Nyama ni lazima ule. Alafu babu yani nikawa namuuliza maswali mengi mengi.
Mm.
Alafu sasa yeye hataki nimuulize swali. Nikimuuliza babu hivi na hivi hataki.
Maswali gani ambayo ulikuwa unamuuliza yeye hataki umuulize?
Nilikuwa namuuliza babu, kwa nini waga tunaenda huko afu kule panatisha afu wewe unanipeleka tu mimi?
Mm.
Usiniulize bana, twende.
Okay.
Yaani ananiambia tu hivyo kila swali ninalomuuliza ananiambia tu hivyo.
Mm.
Tukaenda sasa tukafika.
Mm.
Kufika kule sasa siku ya pili wakanipokea vizuri kuliko siku ya kwanza. Yaani furaha ile nini wakanipokea vizuri sana.
Mm.
Siku ya pili na mimi nilipofika kule uchi.
Mm. Ah, na ulikuwa hujavaa nguo.
Nilipofika tu mlangoni, nilipofika tu mlangoni na mimi mavazi yale niliyovaa, nilipofika tu kule kawa uchi, yani watu wapo uchi.
Mm. Mm. Okay, okay.
Kaenda.
Yeah.
Siku ya pili ni hivyo hivyo tukala nyama, lakini sasa yule yani yule baba yule hajatokea, baba wa kuzimu.
Mm. Yule wenye moto moto yule. Eh.
Hajatokea sasa. Akaja sasa mwingine kabisa.
Mm.
Yaani watu sasa wanatolewa kule makaburini, anawekwa juu, nakata nyama tunakula.
Mm.
Siku ya pili nikala tu, nikala tu, hata sijaambiwa kula. Nakula tu, nakula tu.
Ah, ukajikuta mwenyewe unakula. Mhm.
Nakula tu.
Mm.
Yaani nakula nakula. Siku ya pili kaisha hivyo.
Mm.
Siku ya tatu sasa.
Kabla ya siku ya tatu, hapo kwenye siku ya pili, mmesema kulikuwa kuna makaburi kama yanafukuliwa. Ilikuwa yana nani alikuwa anayafukua na ufukuaji ulikuwa vipi? Ni wa hivi kwa mikono, kwa jembe au kwa nini?
Yaani kuna maneno wanayatamka, yaani wanayatamka nanili sanduku nakuja juu hivi ya kaburi, wanatoa wanakula, afu ile mifupa inarudishwa kule.
Mm. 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 Ah.
Kama ile mifupa, yani kuna mifupa mingine kama vile natamani kwao hivi hawairudishi, inarudishwa tu jeneza lenyewe.
Yeah. Ah. Hiyo ilikuwa ni makaburini? Yaani hicho kikao cha siku ya pili mlikuwa mmeenda makaburini, kwa sababu makaburi si ndio kuna makaburi, au yalikuwa yanatokea tu hapo hapo kwenye kikao chenu?
Yaani hapo, yani huyo, maana kule pia kuna malaika.
Malaika.
Kuna malaika anaitwa Makata.
Eh. Huyo Makata anakuwaje kwaje huyo?
Yaani yeye kuna maneno anatamka afu ana roho mbaya.
Mm. Ni mkatili.
Yaani ana roho mbaya. Yaani yeye akiambiwa ua, sekunde 3 haipiti haja kuua.
Mm. Mm.
Yaani ana roho mbaya.
Mhm.
Sasa yeye ndo kuna maneno yake ananena ndo inakuja. Yaani kaburi inakuja hapo hapo, hangaiki hapo hapo, kama akiagiza makaburi matatu, matatu.
Hapo hapo linakuja. Mm. Mm. Yanakuja.
Lakini yakija watu wanagombania nyama.
Mm.
Watu wanagombania nyama, yani mtu anataka yani hata kichwa tu ale, kichwa tu afadhali ale.
Eh. Eh. Ale kichwa. Nyama zilikuwa hazijaharibika, sababu mtu ambaye amezikwa si anaweza kawa ameharibika labda.
Yaani hata ikiharibika, yani watu nyama.
Mm.
Sasa anachukua waliozika siku hiyo au imekaa kama siku 3, nachukua.
Mm. Mm.
Ah, wale ambao hawana muda mrefu sana ndo wanachukuliwa. Kwa hiyo mwenye hiyo kazi alikuwa ni Makata, ndo analeta hapa. Ambiwa lakini ndio umeanza.
Yani kama vile na mimi nakimbilia, yani nikakimbia nikakimbia nikachukua mguu.
Eh. Eh.
Kula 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 kula, nikaona haitoshi.
Mm.
Nikapewa sasa, akanipa lipaja likubwa.
Mm. Mm.
Nikala hilo lipaja, kula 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 kula, nikamaliza sasa.
Mm.
Tukimaliza tunaenda sasa kwenye sehemu ya makafara.
Mm. Yeah.
Unaua siku hiyo hiyo, unakunywa damu. Unaua wewe, unakunywa damu wewe, yaliyobaki ndo unawagawia wenzako.
Hiyo ni siku za mbele au ni siku hiyo ya pili?
Siku hiyo hiyo.
Siku hiyo ya pili. Mlienda kwenye makafara. Makafara ni kufanya nini? Kwenda kuua au kufanyaje?
Yaani kuua. Afu
Mlienda kuua wapi? Kwa mfano wewe matukio ambayo uliyafanya hiyo siku hiyo sasa. Hiyo tukio ulienda kulifanyia wapi na kabla ya kwenda? Yaani tuanze taratibu. Process zote, maagizo, kama ni vitu vya kupewa ulipewa nini, na ulivyofika eneo la tukio, labda ukapause kidogo, ukawa unachungulia yule bwana ametokea pale au bado nini hivyo. Taratibu kabisa. Ulipewa kwanza nini, mliagizwa ilikuwaje?
yaani kwenye kutoa kafara mnateuliwa, yaani fulani fulani mtoe fulani, afu auchagui, unachaguliwa.
Mm. Mm. Okay.
Mtoe fulani fulani, ukikataa unapewa adhabu, afu adhabu kali.
Mm. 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 Mhm.
Unaweza ukapewa adhabu uwa watu watatu au watano.
Mm. Yeah. Sawa. Tuelezee hiyo tukio lile ulifanya lile la kafara sasa siku hiyo.
Mimi tukio nililofanya siku hiyo,
Hiyo ni siku hiyo ya pili. Aha.
nilifanya siku hiyo, niambiwaje, toa ndugu yako mmoja.
Mm. Mm.
Siwezi nikatoa ndugu yangu hata mmoja, nawapenda wote.
Mm.
Aya, toa jirani. Nikasema sina jirani.
Mm. Yeah.
Toa watu wote wa nje, yani mtu ambao ulikutana naye asubuhi au anaendesha pikipiki au.
Mm. Mm.
Kaambiwa natakiwa utoe mama na mtoto.
Mhm. Okay. Mm.
Sasa asubuhi, yani nilipotoka usingizini, nilipokuwa naenda kuchota maji nikamkuta mama hivi alikuwa amebeba mtoto, alikuwa anaenda kliniki.
Yeah. Hiyo ni kabla ya tukio la usiku.
Kamsonta
Okay.
kamsonta huyo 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 ndo nikamtoa.
Mm. Hiyo ilikuwa ni kwenye wewe binafsi unakumbuka kwamba ilikuwa ni hivi asubuhi nilienda nikaonana na mtu, au wakati unaambiwa hayo maagizo labda wenyewe kuna namna walifanya, sasa kuna picha ya watu wote waliokutana nao njiani ilikuja pale ukasema ni huyu, au ilikuwaje yani?
Yaani picha ndo inakuja, afu nasema huyo unamsonta, ukimsonta tu hivi tayari.
Eh. Mm.
Saa tukaenda hivyo,
Usirukeruke. Twende taratibu. Huyo mama kwanza ilikuwaje hapo? Huyo mama na mtoto.
yaani unamsonta tu, yani kama vile ukimsonta kama vile umemchoma kisu na mtoto wake, afu damu inamwagika, kuna pipa kubwa
Mm. Mm. Kule? Okay.
inamwagika, afu nikachukua damu kanywa.
Mm.
Afya iliyobaki sasa unawagawia wenzako kidogo kidogo, yaliyobaki napelekwa kwa mkuu.
Mm. Mm.
Alafu ukikaa pale wiki kama moja, unatakiwa umpe baba yako sasa, umpe baba yako sadaka.
Mm. Mm. Mm.
Na sadaka yani
Baba yule wa kule. Mm.
mtoto mdogo mchanga au ambaye yuko tumboni, bado yuko tumboni, unatakiwa umpe.
Mm. Mhm. Yeah. Yeah. Mhm.
Sasa nilivyoambiwa hivyo nikasema, kawa nawaambia hivi nyie hamna hata huruma?
Mm.
We, huyo Makata alinipiga jicho,
Yeah.
yani jicho la hasira, akachukua moto moto, yani panga la moto, akataka kuniwekea hapa shingoni hivi, nikalia ma, kanihurumia, akaacha.
Mm. Yeah. Mm. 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 Mhm.
Na akaniambia usipokubaliana na masharti yako utakufa, utakufa, yani afu ukifa utateseka maisha yako yote.
Yeah. Okay. Mhm.
Ikabidi tu nikubaliane na hilo.
Mm.
Sasa tupokuwa tunaenda kanisani,
Kanisani wapi?
kipindi kule kijijini kwa tunasali Roma.
Mlikuwa mnasali Roman.
Sawa, sasa nikuulize swali. Tulikuwa tunapenda utusimulie step by step, hatua kwa hatua. Tulikuwa tumefikia kwenye siku ya pili. Unakumbuka kila kitu au vingine umevisahau? Yaani unakumbuka hata zile idadi ya siku ya matukio makubwa? Kwa mfano siku ya kwanza umetuelezea vile, ya pili umetuelezea vile, labda ya tatu na yenyewe labda unaikumbuka ilikuwaje kwaje, au vingine unavisahau sahau mpaka vile vitu vikubwa vikubwa.
Yaani katikati ndo nakumbuka vizuri.
Eh, sawa.
Katikati, yani katikati sasa nikawa nimeshakuwa mwenyeji kabisa.
Mm. Mm.
Tukasafiri, maana ukiwa kuzimu kuna safari ya huko huko kuzimu.
Wenyewe kwa siku ya kwanza unajua huku ni kuzimu, nani alikwambia?
Babu.
Babu. Ehe. Siku hiyo katikati?
Sa siku ya katikati tukasafiri, yani wewe unaenda tu, yani kuna njia tu, yani unaenda unaenda unaenda.
Mm.
Lakini vitu ambavyo tunapitia takiwa, yani mlango unakuta mkubwa hivi, kufungua natakiwa utoe kafara ndo unafungua ule mlango.
Mm. Okay.
Sasa afu sasa kafara zao nyingi kanapenda kutoa mama na mtoto, mama na mtoto, afu umjui, unamkuta tu hapo mlangoni mama wa watu, yani kachokachoka, yani kachokachoka, kateseka na yale na mateso ya kule kachoka.
Mm. Mama na mtoto.
Afu watu wa huko unakuta ni wale ambao waliwasaliti sasa ndo wanatolewa.
Ah, yaani waliokuwaga wanachama wa huko. Ah.
Ukisaliti tu kidogo huku kwenye ulimwengu huku kama vile wanakuua, lakini haufi, yani huku haufi, huku umekufa, huku haufi.
Mm. Okay. Aha. Tupo getini hapo.
Sasa lango la kwanza ile takiwa utoe kafara ndo uingie, mlango ufunguke.
Kafara lakini unakuta watu wako hapo hapo.
Yani mwanamke yupo hapo na mtoto, anatakiwa umchome kisu, mlango ufunguke, uingie.
Mm.
Hapo sasa yani safari ya kwenda kwa shetani mkubwa mwenyewe, yule shetani.
Mhm. Okay. Sasa safari hiyo usiiruke. Taratibu kidogo tueleze kwa pause kidogo. Umeelewa? Ehe.
Aya, sasa tumefika hapo kwenye geti la kwanza kabisa, natakiwa utoe kafara, natakiwa mchome yule.
Ehe. Mm.
Safari ya kuchoma nikalia, afu huyo mama yeye yani yeye yupo tu hivi.
Mm. Ameinama chini. Anaongea ongei.
Aongei.
Mtoto wake kambeba huyu yuko wapi?
Yani kambeba, yani kama vile wajinga fulani hivi, taira fulani hivi, yani yupo tu amekaa.
Mm. Akili haziko kawaida. Mm.
Unamchoma kisu yule mama anaanguka. Sa nilivyofika pale sa tulikuwa na babu, maana anatakiwa pale muwe wawili wawili.
Mm. Mhm. Mm.
Nikaanza kulia, babu nini hichi? Choma bana, maana yeye kashazoea.
Yeah.
Chukua choma au mimi nikuchome?
Mm.
Subiri kwanza.
Mm. Mhm.
Nikachoma.
Kisu ulikitoa wapi?
Yaani hapo hapo kuna kisu. Nachukua tu kisu.
Kipo pembeni ya mama au kinakuja tu automatically kwenye mkono?
Yaani mlangoni geti, afu kuna kama vile kasturi fulani hivi, kuna kisu hapo.
Mm. Mm.
Ukichukua unamchoma afu unarudisha kisu hapo.
Mm.
Mlango unafunguka unaingia.
Mhm.
Nikamchoma yule mama, yani nilivyomchoma yule mama, afu anatakiwa uingie haraka haraka.
Mm.
Yaani ukifanya uzembe ule mlango utajifunga tena.
Okay. Kwa mlango unafunguka kisu kikiwa kimeingia kwa huyu. Kwa hiyo ni kama ufungua yani. Huyu akichomwa ndio kinaruhusu mlango ufunguke. Ehe.
Nikamchoma sasa, nikabaki nalia, babu akanivuta hivyo hivyo, twende.
Mm.
Akanivuta. Tukaingia sasa, ingia ingia.
Yule mama ulivyomchoma kuna ishara zote alizionyesha mtu kupata maumivu?
Yani anaanguka chini afu damu zinamtoka puani.
Mm.
Yani anakufa hadi huruma.
Okay. Ehe, baada ya kuingia babu akakuvuta.
Unaingia. Tukaingia sasa.
Mm.
Tulipoingia, kuna vitu vya ajabu.
Mm. Tuelezee vyote.
Yani damu, yani ni kama mvua inanyesha, yani mvua ya damu tu.